Ni siku chache tu tangu RC wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuweza kuteuliwa na kuapishwa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kufanya kazi ambayo ameona imetukuka zaidi, akaamua mteue kuwa RC wa mkoa wa Arusha. Na sasa analiendeleza gurudumu la Arusha pale na kuweza kufanya kazi zaidi. Na ikumbuke kwamba mara ya mwisho wakati anafika katika jiji la Arusha aliwahi kusema kwamba yeye kwa kuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha amechelewa sana kuweza kufika pale na kuweza kufanya kazi. Hii ni moja kauli ambayo watu wengi walikuwa wameshangazwa na kile ambacho amekizungumza Paul Christian Makonda. Na mara ya mwisho pia akazungumza kuhusiana na wale watu ambao ni watumishi wa umma kwamba hata muonea mtu huruma bali atafanya kazi na ataweza kumpelekea pumzi ya moto mtumishi yoyote yule ambaye atakuwa hafanyi kazi kwa kujituma na hazingatii miko ya sheria ya utumishi wa umma. Na lakini pia akaja kuzungumzia kuhusiana na kwamba yeye si mlinda kiti bali ni mtu ambaye ataacha alama katika maisha ya mtu. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yalikuja kuweka utata zaidi na zaidi kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza. Sasa hii leo pia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amewasili kwenye ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya maadili. Makonda ameitikia wito wa kufika mbele ya kamati hiyo kwa barua iliyoandikwa Aprili 16, 2024, huku sababu za kuitwa kwake zikiwa hazijawekwa wazi. Awali Makonda alitakiwa kufika mbele ya kamati hiyo Aprili 20 mwaka 2024 kabla ya kusogezwa mbele na kupangwa kufanyika leo Jumatatu Aprili 2022 mwaka 2024. Gazeti la Mwananchi ambalo limeweka kambi kwenye ofisi hizo lishughulikia Makonda na kushuhudia Makonda akiwasili eneo hilo saa 3:15 asubuhi akiwa na gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 ya rangi ya kijivu. Hata hivyo, tofauti na siku zingine, leo ulinzi kwenye ofisi hizo umeimarishwa zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho Makonda ameweza kuitiwa katika kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM akizungumza kuhusiana na hicho. Pengine Makonda atakuwa kuna vitu baadhi ametoka ameenda tofauti na vile CCM ikiwa anahitaji. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.